Sasa kwa bahati mbaya kabisa, nyinyi vijana wenzangu wote hapa ni sura zenu nazijua hii. Hii ndo swali ambalo mlikuwa mmeshaandaa headline ya kwenda kupostia interview yangu. Hii ndo swali ambalo wote mlikuwa mnalisuku kwa mmeanzia mmezunguka sijui Masau Bwire, sijui wapi. Yaani wote mmezunguka tu. Mshaandaa headline pale. Feisal sirudi, Yanga rudi, yani mshaandaa. Mnataka tu kitu cha kuwekwa juu. Sasa leo si wapi hicho kitu. Si wapi? Tu focus na mchezo wa kesho. Sisi Yanga tuna wachezaji pale mpaka wananiambia bana bidi sisi tunazungumzwa. Hawazungumzwi. Mimi hata siku moja sijakuja kwenye interview nikamzungumzia Morocco hapa. Kila siku na lakini Morocco pia naye anataka kupata mileage, yani aone kwamba afisa habari wake naye anamzungumzia. Unaelewa bana? Kwa hiyo hili jambo hili tuliache kwa leo. Hizo headlines ziacheni. Baada ya mechi kesho inshallah tutakutana pale nje tukiwa tunasherehekea ushindi, tutawapa. Lakini kesho Jumatatu, kesho Jumatatu kwa sababu kesho ni siku ya kazi. Ina maana mtendaji mkuu atakuwa amekuja ofisini asubuhi, tutakuja kuwapa taarifa kamili kesho baada ya mechi pale.
Mshahara
Nani?
mshahara wake.
Sisi ndio swala la Feisal mlizungumza kwa ujumla, shaka tutalizungumza kesho. Au alikuwa na headline yake. Anatafutia input. Yanga muingizia mshahara Fei, ndio hii alikuwa anatafuta. Issue ya zile zinaitwa code of conduct. Code of conduct naamini kila taasisi professional iko nazo. Hata Boy Plus pale naamini mko nayo, sababu Bwana Karim ni mtu ambaye mweledi. Code of conduct huwa zinaelekeza yapi yanatakiwa kufanyika na yapi yanatakiwa kufanyika kwenye taasisi. Sasa hakuna mahala duniani ukasikia bwana hizi ndio code of conduct za Boy Plus zimekuja public. Zile ni mambo yetu sisi ya ndani. Hata mimi pale yangu kabla ya saini mkataba wa afisa habari unapewa zile usome. Ukiona uwezi bwana, sababu mwenyewe kuna moja nilihoji pale, waliandika pale ukiwa mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzako. Hilo kidogo nilienda kuhoji. Nilihoji kidogo inakuwaje hii na nini? Au Frank basi ndio bwana waliandika pale bwana. Mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi. Mimi nikahoji ile kwa sababu ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi unaweza akaa ofisini pale na nini? Shekhe ndoa hiyo. Na kwa hiyo sasa ndoa haiji tu kama uko Saudi Arabia. Ndoa za Kitanzania zinaanza na process. Mwanze kufahamiana, mjuane, mzoeane, mvumiliane ndio muende kwenye ndoa. Kule Saudi Arabia kule mtu akipita kule kwa mbali, mshenga anaenda jambo limeisha. Bongo pagumu huku. Na mtu kama Jeni inabidi kwanza uanze kujuana naye, msumbuke naye, mvumiliane kidogo, mjue na changamoto gani. Kwa hiyo bana zile code of conduct zipo, lakini hatuoni kama kuna ulazima wa kuziweka public. Sisi kama wafanya taasisi, wachezaji wetu wanajua, na naamini nyinyi pia na taasisi zenu hizo zipo. Hamwezi ukaanza tu kazi ukaambiwa bwana kuna miiko unapewa, kuna taratibu unapewa ambazo zinaongoza. Kwa hiyo zipo zinafanyika ndani, zinaendelea kwenye operation zake. Maswali yamekwisha.